Suria, mke wa baba yake. Mdogo wake analala na mke wa mtoto wake. Ndugu yao huku Ruto analala na watoto wake mwenyewe. Hiyo madhabahu tunaiona. Na inatembea kwenye ukoo mmoja na kwenye familia moja. Familia zingekuwa zinatoka nje kueleza yaliyotokea kwenye koo zao. Yako mambo ya namna hiyo. Wako watu waliozaa na binamu zao na shemeji zao na baba zao. Wako. Hii madhabahu kuishughulikia. Hii madhabahu kuishughulikia. Sasa tazama. Tazama. Katika huo uzao wote umeenda. Na uzao wa Yakobo ambao tumepata hii, lakini Yakobo upande wa Raheli alimzaa nani? Yusufu. Si tunafahamu? Na wakati ni mja mzito wa kuzaliwa kwake Yusufu, alipata tabu akasema kama ni kuzaa kwa hivi, kuishi kuna maana gani? Alitamka akiwa mjamzito. Na baada ya kumzaa Yusufu akafa. Maana alikiri yeye mwenyewe kuishi kuna maana. Wamama, angalieni maneno mnaoongea mkiwa wajawazito. Ndio maana mimi nafundisha siku zote kwamba mtu anaweza kazaa mtoto alafu break ikaanzia hapo azai tena. Sawa? Umri unaenda, umri unaenda, anasema nina watoto wawili tu, Bwana ameninyima wengine. Kabla hujasema Bwana amekunyima wengine, ulisema nini wewe uliposumbuka na mimba ya huyo mtu? Ukasema sitazaa tena, uchungu niliopitia na tabu niliyopitia inatosha. Umesema inatosha, yale maneno yamesimama kwenye ulimwengu wa roho. Sasa baadaye si umesahau? Unatamani, unaona hey, hey, hey. Jamani ningeongeza kaa tatu. Angalau niwe na tutoto tutatu. Sasa ng'ang'ana na vile na vile hupati. Unaenda kwenye vipimo vyote wanakuambia uko salama. Unaanza kushika wachawi. Kabla hujashika wachawi uliongea nini? Pengine uliongea kama Raheli. Haya, Raheli amekufa lakini Yusufu anaishi. Lakini Yusufu ametoka kwenye ukoo ule ule kwa baba yule yule ambaye ni Yakobo, ambaye na mama wameshare hawa, maana hii ndoa sasa wameingiliana, damu imeingia kwa huyu. Yusufu anauzwa, si tunafahamu? Baada ya kuuzwa anaingia kwenye nyumba ya nani? Ya Potifa. Na kwa kuwa ni Mwebrania kweli kweli, anasimama kwenye maombi, anafanikisha maisha ya Potifa, na Potifa anampa mamlaka ya mali zote kusimamia. Mke wa Potifa anamtaka Yusufu, madhabahu ile ile. Lakini Yusufu ni mtu aliyesimama katika Bwana kweli kweli. Huwezi kushinda madhabahu hiyo kwa mbwembwe. Unatakiwa uwe mtu wa rohoni hakika. Uwe tayari kuaibika kimwili, lakini sio kuanguka kwenye dhambi. Wakusingizia watakavyo, lakini simama katika Kristo, ndio utaishinda hiyo madhabahu. Yusufu baada ya kukataa, maana Biblia inasema alisemeshwa mara kwa mara, na wako hapo ndani. Kumbuka Potifa ni mfanya biashara, ameenda kwenye biashara. Yusufu ni msimamizi wa mali ya hiyo familia, na mama ndo yuko hapo. Sasa mama hana mtu wa kumpikia. Kila akipika anamkaribisha Yusufu kwa upendo. Yusufu anajua tu ni mama yangu ananikaribisha kwa upendo, maana anasimamia miradi yake. Kumbe kuna roho nyingine. Sasa hii roho haijaingia kwa Yusufu, maana haimwezi. Imemtafuta mke wa Potifa, ipitia kwa mke wa Potifa kuja kwa nani? Ishu ni Yusufu. Sio kama naeleweka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana roho inaweza ikawa ya upande wako, lakini kwa kuwa umesimama katika Kristo, haiwezi ikakuvamia wewe, ila itawatafuta watu walio karibu na wewe, ipitie kwao ikupate wewe. Na ikikupata wewe, imeingia kwenye kizazi, inaendelea. Hivi naeleweka hapo? Kwa hiyo usije ukafikiri kwa kuwa wewe umeishinda basi haitawatafuta watu wengine. Uwe makini kwa ajili yako mwenyewe na uwe makini kwa ajili ya watu wote waliokuzunguka, maana yoyote anaweza kutumiwa.
Lengo ni kukupata wewe. Unafahamu kabisa kwamba madhabahu ya nyumbani kwetu umaskini umetawala. Ukianza kuendelea kimafanikio, ukianza kuinuka kiuchumi, jilinde wewe, walinde na watu wote wanaokuzunguka. Maana inaweza kumtumia mtu yoyote mwingine wa nje na wewe kukufilisi, ili urudi pale pale kwenye umaskini. Unafahamu kabisa kwenye ukoo wetu ushirikina.